Ndoa ya Haji Manara na ZAIYLISSA huenda ikawa imeingia kwenye misukosuko baada ya wawili hawa kutoka hadharani kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kujibishana kwa kutumiana jumbe mbalimbali, kila mmoja akimsema mwenzake. Alianza ZAIYLISSA kuweka ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram akimsema Manara kwamba alikuwa anamtaka binti yake na kutaka kulala naye, na amemshtumu pia kwamba alikuwa anawataka wafanyakazi wa ndani na siri zake nyingi anazijua, na vitu hivi alikuja kuviandika kwenye peji yake ya Instagram. So ZAIYLISSA ndo alianza kuposti na baadaye Manara alikuja kujibu tu kwenye ujumbe mmoja, na alikuja kureply pia kwenye posti ambayo aliposti ZAIYLISSA. So ZAIYLISSA alianza kwa kuposti, aliandika, mtu mzima ovyo wewe, mshenzi mkubwa, imetosha sasa, nimechoka kupretendi. Sasa acha tuvuane nguo kama ulivyozoea. Mtoto dadangu amekuja kukaa likizo kwa mapenzi na muda wake wa kuondoka ulivyofika ulimzuia. Kumbe ulikuwa unamtongoza, shame on you. Ulikuwa na kazi ya kumshikashika binti mdogo mwenye umri chini ya miaka 18. Sasa raundi hii umechezea pabaya, umezoea kulala na mahouse girl. Sasa ukaona uhamie kwa binti yangu. Lo, unamtumia 50,000 vyako akiwa shule ili umlahai. Kwa taarifa yako, tuna ushahidi wote na dereva wako pia anajua kila kitu. Tumeambiwa hatutokukalia kimya. Akaandika vitu vingi sana huko chini, akaja kusema kwamba amekuwa akiomba talaka yake na hataki kumpa. Jinamizi we, unamwambia kijana wako arekodi kisha unaongea vya uongo, unanitishia, usinidhalilishe. Sasa raundi hii sicheki na kima, ushazoea kudhalilishana, nitakupa unachostahili. Ni kitu ambacho amekiandika, na baadaye pia akaja kushare chats ambazo walikuwa wana chats yeye na Haji. Naona hapa labda kuna ujumbe wa Haji na yeye mwenyewe, na baadaye huko pia alikuja kuandika reply ambayo Haji Manara alikuja kujibu. Aliandika, mtoto wangu na wazazi wangu wapo juu ya kila kitu. Unamnyanyasa mwanangu hata kwa chakula, halafu ulitaka tuendelee kuishi ndani kwangu. Mwanangu wa kumzaa umnyime hadi chakula. Yote naweza kusamehe, ila kwa mwanangu na familia yangu big no, siwezi kustahimili. Mange unadhani hana akili? Ni baada ya kukulipa unataka huruma kwake? Acha roho mbaya mwanamke. Ni kitu ambacho amekiandika Haji Manara. Lakini ZAIYLISSA akaja kuandika huko chini, mbona umereply afu umeniblock kiongozi? Chakula kipi labda unachozungumzia? Kila hiki kinachobaki na kusaza na kulagalaga mpaka wanawapapaka. Hivi zama hizi kweli ni za kumnyima chakula? We mtu mzima kisoda kweli. Nani anataka kukaa kwako sasa? Mimi niliondoka wiki nzima, umesahau? Talaka nilianza kuitaka leo, nimekaa mwaka mzima kwa mbinde na fosi. So kitu ambacho amekiandika ZAIYLISSA, anasema hakuwa na furaha alipokuwa kwenye mahusiano na Haji Manara. By the way, ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara utakuja kuona yeye ameandika pia, amejibu amesema, point of no return, mama yangu na baba yangu na watoto wangu wapo juu ya kila kitu, dunia kasoro Mungu tu. Heri nisemwe naoa sana, lakini mwanangu hadi kunyimwa chakula nacho kigaramikia baba yake kwa jasho jingi, sikubali abadan. Mtanisamee waja wa jamani, aende tu. So inawezekana pia ndoa ikaenda pabaya kwa namna ambavyo vitu vinaendelea sasa hivi. Hizi ni updates ambazo nimekuletea hapa, na nikukumbushe tu kusubscribe na turn on alama notification ili kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.